Mwamba na Musa akiongea, hiyo ni nzito, watu hawawezi kuona because hawaitofautishi. Pale alikuwa akipiga mwamba, Mungu alimwambia nitakuwa na wewe hapa. Pale ameambiwa ongea, alikuwa Mungu hata alikuwa ndani yake. Two different things. Mungu alisema mimi nitakuwa na wewe hapa. Kama unataka kusoma soma. Alimwambia tena, hakumwambia ita, aliambia ita wazee. Ukisha wazee, ilikuwa ni ya wazee. Na mimi nitakuwa hapo, alafu wewe piga maji yatoke. Hii ya pili sasa ameona wewe nimekuwa na wewe sana. Sasa mimi niko ndani yako. Sema.
Sema, sema.
Sema. Lakini Musa si kupenda kwake. Musa alikuwa amekulia mahali fulani. Na ndio maana tuna shida, tumekulia mahali fulani. Tumetoka kwenye madhehebu fulani. Kama vile Musa alikuwa ametokea katika dhehebu la kifalme la kifarao. Kwa hivyo ufarao ulikuwa ndani yake. Lakini mpaka udhehebu utoke ndani yako. Otherwise utaona. Acha niwaambie kabisa. As long as unaweka udhehebu ndani yako, hutaona. Sababu dhehebu linakuambia hivi, alright? Na hii inakuambia hivi. Itakuonyesha ubebe yote mbili. Ubebe ya udhehebu na hiyo unayoambiwa uchanga upasuke. Praise to God. The truth of the matter, and God is my witness, as long as you remain part of you in your dhehebu, mawazo yako bado katika dhehebu na mafundisho ya dhehebu, hutaipata hiyo. Sababu dhehebu ni mafundisho tofauti. Unajua dhehebu limekufundisha jinsi ya nizungumza habari ya wokovu, sio? Dhehebu linakufundisha nani aonekane ameokoka. Nani aonekane ameokoka? Si wewe. Alright? Lakini hapa tunaambiwa tuoneshe wokovu wa Yesu. Look at the difference. Alright? Kule unajifanya uonekane umeokoka. Wewe ndio mwokovu. Dhehebu linakufanya, linakuambia show that you are saved. Yeah? Show that you are saved, you as a person. But in this ministry of our Lord Jesus Christ, onesha wokovu wa Yesu. Yesu peke yake ndiye mwenye wokovu. Wewe huna wokovu wowote wa kuonyesha. Yesu Kristo ndiye mwenye wokovu. Onyesha watu wokovu wa Yesu Kristo. Alright? Lakini kutoka katika dhehebu utaonyesha wokovu wako. Nimeokoka na mpenda. Wewe umeokoka na mpenda Yesu au Yesu amekupenda amekuokoa? Which is which? Nini na ni gani ni gani? Umeokoka unampenda Yesu au Yesu amekupenda akakuokoa?
Kupenda
Amekuokoa, amekupenda akakuokoa. Kama amekuokoa basi unaonyesha wokovu wa Yesu na upendo wa Yesu.
wa Yesu, wa Yesu
Lakini kama wewe umempenda, wewe hata wewe ndio umempenda, alafu tena wewe ndio umeokoka, unaonesha upendo wa nani
wako sasa,
na wokovu wa nani? Na huna
hakuna
yaani wapika na nini? Na vifufu. Na yeye akikuangalia anasema kuna kasoro, kuna kasoro pale.
kasoro,
Wacheni kupika na vifufu. Haleluya. Ndio tumeambiwa Musa alipika na nini? Na kifufu. Ndio Mungu kwa neema zake maji yalitoka. Lakini yeye sasa chunga, uchunge wewe mwenyewe. Waweza onyesha wokovu watu wakaokoka, lakini wewe ukakosa. Praise be to God. Lakini ukionyesha wokovu wa Yesu Kristo na upendo wa Yesu Kristo, hiyo ndio kazi yetu. Watu wamjue Yesu, wakae watamani ule upendo wake, watamani ule wokovu wake, wapate huo wokovu, wamwamini. Ndio inasemekana pale, ndio muhimu sasa, ili waweze kumwamini.
Kumwamini
Watamwamini vipi kama unaonyesha wokovu wako?
hayuko.
Watakuamini wewe? Wewe ndiye mwokovu.
Praise be to God. Wako ameipata. Hiyo ndio tofauti kubwa. Mungu awabariki sana. When we go out there we show the wokovu wa Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu awabariki. Awabariki tena sana sana. Tusimame tuombe. Lakini kabla ya hapo naona kuna mjukuu wangu anakuja.